Ninamaanisha hivi, watu hawajanielewa. Mchungaji, tukanunue jeneza tuje nalo. Sio ukanunue jeneza uje nalo, sio ukanunue sanda uvalishe kwenye jeneza uje nalo. Ninasema unakuja kama una shida zako, unazibeba namna hii, amen. Unakuja nazo namna hii, ili muda ule tukufika kwamba ninataka nikuzamishe pale, umezibeba zile shida, tabu, magonjwa, shida, mikosi, laana, sijui mambo gani unaona yaendi. Tunaposema nani mtu fulani na kubatiza kwa jina lako na kubatiza katika Mungu Baba Mwana, nikikuzamisha unavyoenda hivi kwenye maji unaenda kuachia magonjwa, shida, tabu, mateso, kome yote unaachia huko.
Amina, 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 amina.
Ukitoka pale unapoibuka hivi, wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yote umeacha kule. Sijui unanielewa?
Amen.
Mateso, shida, umasikini, taabu, yote umeacha. Ndio tunasema tunaenda kuzika. Tunaenda kuzika sababu tafsiri yake tunapokuzika tafsiri hautaonekana kabisa, hapo unaenda kuibuka. Alizikwa, sasa amefufuka pamoja na Yesu.
Amina.
Pana utamu kolea hapo. Pana utamu kolea hapo.
Amen.
Mwambie jirani yako pana utamu kolea hapo.
Pana utamu kolea hapo.
Kuna kunena kwa lugha usipoangalia.
Kuna kunena kwa lugha usiku.
Riande reboshe rekarabosi, riande rebose kete. Kuna watu wengine wanaonaga wivu hata kunena. Mwingine anaponena yeye anaona wivu. Nini tafsiri yake? Hajapata hicho kitu. Hakuna mtu anayeweza kuingiza kunena kwa lugha, hakuna. Unaweza ukaigiza kwa muda mchache tu, lakini ukakoma, yaani ukaishia mahali. Mimi kuna wakati naweza nikaanza kunena hapo ukashangaa masaa 4 5 na nena kwa lugha. Wewe umekaa pale umekaa umechukua na kitu umevuta, mimi raba sakatarabosi roya basakatarabashaka reteteteteteteteso oriana rabasha katabasi oriana masikiti musa riama marabosi. Wewe unakaa unachukua na mkeka unalala raba sakaterebosi. Oh, unaomba na chai, jamani naomba chai ya kunywa ninywe maana njaa, unakunywa, mimi naendelea raba basakatatata. Jamani nipikeni na chakula cha mchana njaa. Oh, rababasheterebosika ria. Nilishapata pale Yordani.
Amina.
Nilipobatizwa nikapokea hiyo nguvu.
Amen.
Haleluya. Natamani na wewe upokee kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Natamani na wewe upokee kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Natamani upokee kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sijui kuna watu wananielewa. Beba shida zako, beba magonjwa yako, beba mateso yako, beba zile tabu na mateso.
Amina.
Tunapoenda kubatiza siku ya Jumapili, ukayazike huko. Mateso usirudi nayo, shida usirudi nazo, mateso usirudi nayo, tabu na masumbuko usirudi nayo. Rudi na kicheko, rudi na amani, rudi na furaha katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini usikitike sikitike? Kwa nini wewe hadi wanakuita jina masikitiko? Kwa nini wanakuita hadi jina majuto? Wewe unajuta juta. Tunaenda kuzika kule kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio tunasemaga, tunatoaga chance kwamba ukiona jina halikufai tunabadilisha jina. Maana Biblia inasema kwamba Paulo tunamsoma kwenye Biblia alikuwa haitwi Paulo, alikuwa anaitwa Sauli. Sauli yani ni mchinjaji, tafsiri nyingine alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mtu anayechinja watumishi wa Mungu. Lakini alipookoka akabadilishiwa jina. Na wewe natamani kama unaona jina lako lina mashaka, sijui ulilisi la bibi yako mganga, ulilisi la babu yako mganga, ulilisi sijui la mizimu, sijui la madhabahu fulani, njoo tubadilishe hilo jina, alafu tunaenda kukupa jina jipya. Utaitwa Ushindi, utaitwa Mesia, utaitwa nani kwa jina la Yesu Kristo. Alafu hilo jina tunakubatiza nalo.
Amina.
Haleluya. Nawaambiaga watu wote, sio majina yote ya kwenye Biblia yako sawa, sio majina yote ya kwenye Biblia ni salama. Majina ya kwenye Biblia mengine ni matatizo. The big problem, the big problem of names. Sio majina yote mtu anasema nachukua jina kwenye Biblia na litumu. Sio majina yote yako sawa, sio majina yote ni hayana shida. Majina mengine yana shida. Unachukua jina unamwita mtoto wako Yakobo, atakuwa mwizi.
Atakuwa kibaka. Unanielewa? Yakobo, tafsiri ya Yakobo ni mwizi. Aliiba baraka za nani?
Za Esau
Hiyo imekaaje?
haijakaa sawa.
Ni mwizi. Sasa unamchukua jina unampa Yakobo mtoto wako, anakuwa mwizi. Kumbe wewe ndio mzazi ulipanda roho. Unampa jina mtoto shida, atakuwa na shida huyo mpaka kwenye unyayo. Sasa majina ya design hii hatubatizaki na majina ya design hii. Tunayabadilisha hayo majina. Tutakupa wewe majina uhuru, ubadilishe. Ukishabadilisha tushike lile jina, ufufuke na jina jipya ambalo limebanana, limeambatana na jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Kulingana na lugha ya Kiyunani, wale wanaandika, kulingana na lugha ya Kiyunani, Biblia imetolewa kwenye lugha ya Kiyunani. Kutokana na lugha ya Kiyunani, neno batiza lina maana ya zamisha ndani ya. Kulingana na maana hiyo, ubatizo wa maji unatakiwa uwe wa kuzamisha ndani ya maji. Narudia kwa yule aliyokuwa anaandika. Kulingana na lugha ya Kiyunani ambayo Biblia zetu hizi za Kiswahili, Kiingereza, Kichina, Kiarabu, sijui lugha gani, vyote vimetolewa kwenye lugha ya Kiyunani. Neno batiza sasa katika neno hii, katika ile Biblia ya kwanza ya Kiyunani, neno batiza lina maana ya zamisha ndani ya. Kulingana na maana hiyo ya ubatizo wa maji, unatakiwa ubatizo wa maji uwe ni wa kuzamisha kwenye maji mengi. Biblia ya kwanza inatafsiri hivyo. Kizungu wanasema deep in. Deep in. Yani tunapozungumzia deep in, yani chini zaidi. Alafu kuna kitu kinaitwa up. Ukisham deep in, usimwache deep in. Unatakiwa umsaidie up. Nimeongea vitu vizito, yani kwamba unapomzamisha usimwache huko huko chini. Atakufa. Sasa unatakiwa umfufue pamoja na nani? Na Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Amina.
Umenielewa? Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Hallelujah.